Na kundi moja la vijana humu nchini linaitaka serikali kuimarisha mikakati ya kukabiliana na visa vya kujitoa uhai na kubuni sera zitakazoshughulikia vyema matatizo ya akili. Kundi hilo kwa jina Iko Okay Not to Be Okay kilisema visa hivyo vingi vinasababishwa na matatizo ya kiakili.
Watetezi wa afya ya akili wanawahimiza Wakenya hususan vijana kuzungumzia changamoto zinazowakabili ili kujiepusha kutokana na fikra za kujitoa uhai. Chini ya kundi kwa jina It's Okay Not to Be Okay, kundi la vijana liliendesha baiskeli kutoka jijini Nairobi hadi Meru kutetea kuimarishwa kwa mikakati ya kukabiliana na visa vya kujitoa uhai.
When you start handling a person who is going through mental issues as a criminal, then you've not solved the root cause. So tunaomba sana kuongea na stakeholders wetu, including government, to try and find a way that we can be able to help our young people and even people who are suicidal, so that before we start treating you as a criminal, let's find the root cause tukusaidie.
Tunataka ku reduce stigmatization, watu kuitwa majina na hata discrimination, kwa sababu ukiona mtu kichwa imepunguka kidogo, unaona watu wanaanza kumhepa badala ya kumsaidia. Sasa hata anakuwa na shida zaidi.
Kundi hilo lililalamikia ukosefu wa uhamasisho kuhusu matatizo ya afya ya akili na athari ya unyanyapaa kwa waathiriwa katika vituo vya marekebisho.
Tushikilie my youth, environmental wellness.
Wakati huo huo, mtu mmoja mwenye umri wa miaka 23 amejitoa uhai katika kata ndogo ya Magena, eneo la Bomachoge Borabu, kwenye kile kinachodaiwa kuwa mzozo wa familia. Mwili wake ulipatikana ukining'inia kutoka kwa paa ya nyumba yake.
Kwa ushirikiano wa OCS Magena, DCI Kenyenya na wakaaji wa Magena tumeshirikiana, tumebomoa nyumba, tumeingia ndani, tumepata amening'inia kwa truss juu, amejifunga na kamba ya manila, lakini kwa bahati mbaya alikuwa amekufa, hatukuweza kumsaidia.
Mwili wa marehemu ulipelekwa katika makafani ya hospitali ya kaunti ndogo ya Ogembo na uchunguzi umeanzishwa kubaini chanzo cha kifo hicho. Arnold Fedha, Darubini Wikendi.